Okay, karibu tujifunze namna ya kutengeneza countdown kwa kutumia Microsoft PowerPoint. Kwa hiyo itakuwa inaonekana katika format hii. Kwa hiyo ina rotate, kunakuwa na rotation, lakini pia kunakuwa na counting ambazo zinafanyika na animation kama hizi kwa zinaendelea. Kwa hiyo kunakuwa na structure kama hii ambayo ndio kwa kila mzunguko, baada ya mzunguko kutokea, basi inakuwa na counting ama inabadilisha namba, lakini baada hapo itakupa notification kwamba hapo uko vizuri, na pia time is end up. Baada hapo itakwambia twende pamoja, subscribe kwa ajili ya kupata update zote zitakazokuwa zinakuja za tutorial kama hizi. Kwa hiyo tutaanza namna ya kutengeneza. Tutafungua slide mpya. Slide hii ni slide ambayo kwamba nimeiwekea hii nimewekea ni hizi slide zote nimeziwekea designation, nimeselect rangi hii. Kwa nikiselect hii itakuwa nyeupe, hii itakuwa hivi. Kwa nikiclick hii, nikiclick hapa itabadilika, nikiselect itakuwa rangi, nikiweka hapa kasa inabadilika rangi, nikiweka hapa itabadilika rangi, nikiweka kwa mwisho itakuwa nyeusi, nikiweka huko mwisho inakuwa nyeusi. Kwa hiyo nita click hizi nyeusi ndio ndizo nitakazozitumia. Baada ya hapo nita click, nitaenda kwenye insert tab. Kwenye insert tab nita click shape, kisha nitachukua circle hii ambayo ni circle, nita click, nitakuja nitatengeneza circle hapa. Hii circle nikiangalia hapa dimension zangu inaniambia ni 3.6, urefu ni height ni 3.5 na width ni upana ni 3.5. Kwa hiyo imetofautiana kidogo, lakini sio mbaya sana. Kwa lakini nikitaka kuiweka sawa na nikaiweka sawa hapa kama 3.6, ya juu na 3.6, kwa hiyo tayari ni circle, lakini niongeze ifike 4 na hii ya juu naona niongeze ifike 4. Hii tayari circle ya kwanza. Hii circle ya kwanza baada ya kuiwekea hivi nitabadilisha rangi, nikabadilisha rangi yote ambayo nahitaji. Maybe naweza nikaweka hii, tuweke hii hapa. Lakini ina outline, mstari wa nje ni wa blue, nitaibadilisha rangi, nitaweka rangi hiyo hiyo ya kijani. Baada hapo nitaicopy alafu nitaipaste, itakuwa nimepata mbili. Lakini hii sasa mbili nitaibadilisha hapa, utaenda kwenye format tab, utakuja kwa mwisho utaona kuna size, kuna height, kuna shape width. Sasa nitapunguza hii, itakuwa 3.5, yuko nako 3.5. Baada hapo hizi zote mbili nitazi highlight hivi, kisha nitakuja kwenye format tab, alafu nitakuja hapa kwa pembeni tulipokuwa na size, shape, height na width. Kwa pembeni kuna neno align kwa juu, nita click center kwa mara ya kwanza. Inayofuatia nitatafuta neno middle. Kwa kuna left, center, right, top, middle, bottom. Nita click middle, itaonekana iko hivi. Kisha click ishaonekana hivi, nita click pembeni, alafu nitakuja kuisize, kuwekea rangi shape ambayo ni ndogo ama circle ambayo ni ndogo. Nitakuja kuwekea rangi hapa, nitaweza nikaweka rangi yoyote, nitaweza nikaweka nyeusi kama hii, lakini sasa iko inaonekana kama ni ndogo, kwa hiyo nitaongeza size kidogo, iwe nene, alafu pia height nitaongeza iwe nene kidogo. Baada ya hapo nitashika shift, alafu nitabonyeza circle ya nyuma, zote nitakuwa ziko active. Nitaenda kwenye align, line nitakuwa center. Mara ya kwanza nitabonyeza center. Kwa mara inayofuatia nyingine tena nitakwenda kubonyeza middle, itakuwa imejipanga katikati hivi. Basi baada hapo nitakuwa nimemaliza. Kwa kinachofuatia nitaclick hii circle ya juu, hii circle ya juu kabisa nitaiclick, kisha baada hapo nitakwenda kwenye animation, Nikifungua hivi kuna neno mwanzoni kabisa hapa juu, ukiangalia kuna neno, kuna wheel. Wheel ni duara, kwa hiyo mzunguko wenyewe ni kama duara, kwa hiyo itakuwa natembea hivi. Kwa lakini baada hapo ngoja ni hizi zote zikae kwenye katikati ya slide. Kwa hiyo nitaziactivate hivi, kisha nabonyeza hizi left and right, top and down. Kwa hiyo nikitaka kupeleka chini nitapeleka chini, nikipeleka juu, katikati hivyo. Kwa baadaye utakuwa imefika hapo. Kwa kinachofuatia nitabonyeza hapa with kwenye nani huku nitaweka with previous, nita click hivi hapa, duration ni 2, ni 2 seconds.
Kwa hiyo nita click hapo, nimeweka with previous. Kwa hiyo nikiclick tu slide show itaanza moja kwa moja. Kwa hiyo itaanza hivi. Lakini baada hapo kuna nita click option hapa, nitaenda kwenye, nita click kwenye pembe tatu, kisha au unaweza ukaweka cursor hapa uka click uka right click. Uki right click itakuja effect hii, effect option, njoo hapa on click, kuna with previous, kuna start after previous. Njoo kwenye click kwenye bonyeza kwenye effect option, itakuletea ka kuna itakuletea structure kama hii option, kisha uta select kwenye dim. Kwenye dim hapa itaonekana hivi, uta click with previous hapa uta click kwenye nani, kuna neno repeat, uta click kwenye until the end of the slide. Uta click okay. Baada hapo uta click hivi. Kwa hiyo hapa ukiachia hivi itakuwa inaenda yenyewe moja kwa moja bila kujali imefika slide ya ngapi. Kwa hiyo kungekuwa kuna slide nyingine imetengeneza nyingi, basi itakuwa inajihama yenyewe. Kwa lakini baada hapo hii inaweza nika modify hii size, nikaiongeza size iwe, nataka hii width ibakie kidogo sana. Kwa hiyo nitaongeza iwe 8, iwe 8 na juu pawe iwe 8. Nitakiliki tena side na nani ya nyuma na cycle ya nyuma, nitakuja center pale tena, nitarudi nitabonyeza middle, itaonekana hivi. Lakini kwenda mimi naona bado kidogo, nitarudi tena pale, nitabonyeza zote itakuwa active. Okay, nitaiongeza hii kwanza ya nyuma ya 9, alafu hii na chini 9, nitaenda kwenye nitakiki na nyuma pia, nitakiliki zote mbili zitaonekana hivi. Kisha naenda kwenye align center, align tena middle, itaonekana hivi. Kwa baada hapa nikiklik itaonekana katika format hii. Baada hapo nita click, nitabonyeza escape, hiyo ni slide show. Nitakuja nitaenda kwenye shape, insert shape, nita click, nitachukua shape yote hapa hii, nitachukua shape hiyo hapo ya rectangle, kisha hii nita rectangle, nitaenda kwenye shape fill, shape fill nitaweka nani, kisha nitaandika namba hapa, nitaandika, nita right click, kisha hapo nitaishusha chini, hakikisha ipo active hivi na hii side hii kuna hii iko active, kisha una right click, itakwenda kwenye edit text, kuandika namba 5, unaweza kuweka namba 5, kwa click hivi namba 5. Kwa hiyo namba 5 ukisha click, kwa hiyo unaweza tukaanzia 7 ama tuanzie hapa hapa 5 kwa ajili ya kujifunza. Baada ya hapo unaweza kutengeneza wewe kuanzia hata 20, 10 na kadhalika. Baada ya hapo nitaongeza size ya hii namba, nitaongeza size, itaonekana hivi kubwa tu. Baada ya hapo nitaondoa, nitaenda kwenye itakuwa active, nitaenda kwenye format, shape outline, nitaweka nani, kwa mstari wa nje usio na rangi. Kwa baada hapo nita copy. Kwa baada hapo nitaiwekea kila, niwekea animation zote. Kwa nitakuja kwenda kwenye animation, nita click ya pia. Baada ya pia huku ni nita appear. Baada hapo nitabofya. Baada ya kubonyeza kuweka animation ya pia, huko nitaandika, nitabofya with after, nita click with previous. Kwa kama nikishaweka with previous, kinachofuatia hapo nitaweka disappear, nitaenda kwenye add animation. Ukija kwa add animation, ukiclick animation ya huku utaharibu animation ya kwanza. Kwa hiyo ili kuongeza pale pale ilipo, njoo kwenye animation, add animation hapa kwenye, ukisha click add animation katika animation tab utakuja kwenye exit. Hii ni exit, hii ni emphasis. Lakini ukisha click hapa, nita click kuna hii disappear. Kwa hii disappear nita click hapa, baada hapa nitaongeza itakuwa ni 2, kwa sababu hii duration ya kwanza ya ile cycle ambayo ina rotate inachukua Sekunde 2 na hii nitaweka duration 2. Lakini hapa nitaweka juu kabisa, nitaweka with after previous. Kwa hii nitaisogeza, nitachukua hii nitaisogeza. Kwa au hapa hapa tufanye demonstration, itaenda hivi, kwa itaonekana hapa ni 5. Kwa cha kufanya kwa kama ni hivyo, kwa hii kwanza niondoe kabisa, iwe ni 0. Kisha baada hapo hii 5 ambayo inatokea hapa itakuwa inaonekana hivi. Kwa sasa tukichukua hii 5 tukiweka hapa katikati, kwa tuna slide hii show itaonekana hivyo. Kwa kila mzunguko ina yenyewe inajitokeza. Kwa baada hapo cha kufanya baada hapo nitatengeneza copy ya hii. Kwa nitachukua copy, control, itakuwa active, control C, control V. Baada hapo nitabadilisha namba, nitaweka 4. Baada hapo nita paste tena, nitaandika 3. Kwa hiyo nitatumia ile ile ya kwanza ambayo tayari nishaiwekea animation. Kwa hiyo nitashusha chini ili hii niweke katika sehemu moja. Baada hapo ino nitaiweka juu, nitaweka hivi. Kwa hiyo nikiclick slide show, hizo zote zitakuwa zinaenda sambamba. Kwa baada ya kuisha itakuwa ni 4, 5, nishuka. Kwa hiyo baada hapo hizi nita click, nitaisogeza ikae katikati, au pia unaweza ukaondoa ukaziweka tofauti tofauti separate kama hivi. Baada hapo unaenda kwenye align, kwenye format align code, sorry, tutaklik na hii cycle ya hii ya ndani ambayo ni nyeusi, tutakwenda kwenye align, tutaklik zikae at the center, hiyo tena pia align at the middle. Kwa hiyo zitajipanga hivi. Kwa hiyo ukiklik hapa tena hapo zipo kati kati. Kwa hiyo itakuwa format inaonekana hivi. Lakini baada hapo pia tuna sababu tuna issue ya kuweka sauti. Kwa hiyo tunaweza tukaweka sauti. Sauti kwa kwanza tumalizie hizi ziishe. Kwa hiyo tutakuwa tutaenda control V tukitumia ile ile ya kwanza. Hapa itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 2. Lakini pia control V tena tuna paste zile kile nimekikopi kwa mara ya kwanza, hapa naandika 1. Baada hapo hii nitaisogeza hapa, hii 2 ikae hapa hapa, na 1 hii nitaisogeza hapa ikae hapa katikati. Baada hapo kitakachofuatia ni kwamba nikiklik hapa itakuwa zinakwenda sambamba. Kwa baada ya mzunguko wenyewe itakuwa inaapia. Kwa hiyo inakuwa kama ni stopwatch hivi unatengeneza. Kwa hiyo unaweza kutengeneza nyingi kabisa, lakini baadaye ukawa una copy na paste, alafu kisha baadaye hapo unatengeneza zitatokea vizuri. Kwa sasa baada ya hapo kinachofuatia tuongeze sifuri ya sababu ni count imeanzia juu kushuka chini, kwa hiyo tuanzie sifuri, tunaweka na sifuri ikiwa ni ya mwisho, tunaweka hapa hapa. Baada hapo hizi naona imeyumba kidogo huko huko imepunguza, kwa hiyo nitaiweka vizuri kwa kutumia utaratibu ule ule wa center au kwa line center na middle. Baada hapo nitaenda kwenye hizi zote za rectangle hizi hapa ambazo ni zina rangi ya kijani, ya rangi ya kijani utaziacha, lakini zenye rangi ya njano njano, zenye rangi ya njano njano hapa ndizo tutakazozitumia katika kuhakikisha kwamba kwa hizi zenye rangi ya njano ndizo tutakazo njano ama kama pink fulani ndizo tutakazozitumia kuziwekea sauti. Kwa hiyo tuta click hapa, tutakuja kwenye effect option, kuna neno, kuna kwenye nani sauti ya kwenye text effect kuna sauti. Kwa hiyo nitaenda kuclick, kuna sehemu kuna click, kwa kuna hii click na kuna con. Kwa hiyo tuweke click, itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo tuki nani itaanza na hiyo sauti. Kwa Kwa sasa hii sauti nahitaji kuweka katika nani zote, katika disappear zote, disappear animated zote. Kwa katika hizi rangi nyekundu ndizo nitakazoziweka, ndizo nitakazoziwekea hiyo rangi. Konta hii nitaziwekea, sorry, nitaziwekea hizi animation ya sauti. Kwa nita click effect, nitaenda kwenye sauti, nita click hapa kwenye, nitashusha chini kidogo, nitaweka click hapa, kisha nita click okay, nitakuwa nimemaliza hapo. Na kuja hii inayofuatia, nitaenda kwenye effect, itaniletea sauti hapa juu ni disappear. Nitashusha chini kidogo, nitaweka, nita click click, alafu baada hapo nitaenda click okay, nitakuwa nimemaliza. Na kuja ya pili kutoka mwisho, nita click okay, nita click option, nitakuja kwenye effect option, nita click hapa, kisha nita click, sorry, kwenye hii rectangle nitaenda kwenye text effect sound, juu kwenye sound, and then nitakuja kwenye click, click okay. Baada hapo nitaenda kwenye shape ya mwisho ama namba ya mwisho ambayo ni 0. Kwa namba zangu zinaonekana kwa huku hizo 4 5 4 2 5 4 3 2 2 0. Lakini tutatengeneza na moja. Naona moja hapa haionekani, lakini tutaiwekea moja, lakini zote tuzimalizie kwa kuziwekea sauti. Kwa hiyo itakuwa kwenye click click hii hapa. Basi baada hapo nitakachokifanya nitarudisha hivi, kisha nitabonyeza namba moja, kisha hii namba nitaicopy, nitacopy hii namba ambayo nimecopy ni 0. Kwa hiyo nitaclick hapo, nitabonyeza moja. Hii moja ambayo nimenani nitaiweka hapa katikati kwenye hizi namba. Baada hapo hii moja itakuwa inaonekana huku chini, ina tabia zote, ina sauti na kila kitu, kwa sababu hii nimecopy animation zote. Kwa hiyo baada hapo hii nitaipandisha juu hapa, kwa sababu baada mbili ifuatie ifuatie moja. Kwa hiyo itafuatia moja. Kwa hapo nitakuwa imeonekana katika hivyo. Kwa hiyo baada hapo nitarudisha kuweka maandishi mengine yale. Kwa hapa baada hapo itaonekana hivi. Baada hapo kuna tumalizie kabisa kwa kuweka maandishi yote ambayo unahitaji. Kwa hiyo utaweka maandishi yote ambayo unahitaji. Kwa hiyo unaweza ukaweka, baada hapo utaandika maandishi. Kwa hiyo baada ya shape hii kuchukua, uta right click tena kwenye edit text, utaandika time end up. Basi baada hapo utaenda kwenye format, kwenye format huku kwenye shape hii nataka niondoe rangi, nitai click hii nitakuwa nimeondoa rangi, lakini still bado hii shape yenyewe mistari ya pambizo bado una maandishi, una rangi. Na cha kufanya nitaenda kwenye hapa kwenye format, shape outline, nita click hapa, kisha baadaye unakuja kuondoa hii. Nini kinafuata? Kinachofuata hapa ni unaweza ukaweka hapa katikati au ukaiwekea animation kwa kama hivi. Naweza nikaiwekea hapa haya maandishi end up, time is end up. Kwa nita click hivi, naweza nikachukua maandishi nikayaweka hapa katikati nikafanyia animation pia. Kwa nikishachukua hivi nitarudi huku, nisharudi hapa nita expand hii ikaonekana hivi. Baada hapo hii rectangle ambayo ina maandishi nitaiwekea animation, kwa maana kwamba hii nitai click itakuwa active yenyewe. Baada hapo nitawekea animation yenyewe itakuwa ni nitakaweka yeyote sana, tunaweka appear au zoom, click zoom. Kwa kwenye kuzoom hapo nita click after previous, Ichukue kama sekunde moja. Kwa hiyo itaonekana hivi. Kwa hiyo hapa ni kama vile stopwatch ambayo ya kawaida. Baada hapo maandishi yataonekana. Kwa lakini sasa nahitaji kutengeneza kwamba hii mwendelezo wa rotation isionekane. Nitafanyaje? Kwa baada hapo nitachukua hii, nitarudi, nitachukua hii circle ambayo ni nyeusi ndogo, nitaicopy kisha nitaipaste. Nikishaipaste hii itaonekana hivi. Kwa hiyo itaonekana hivi, lakini ninachokitaka kukifanya ni kwamba nitaenda kwenye format ya hii shape, alafu shape nitaiwekea rangi nyingine, au naweza kaiwekea rangi nyeupe. Lakini hii hapa nitawekea hivi rangi nyeupe ili nione kwanza. Kwanza ni animate, baada hapo kwanza itapia baadaye katika nini shape ya mwisho ama neno subscribe liko iliko hapa. Kwa hiyo kama liko hapa, cha kufanya nitaipandisha juu kidogo. Nitaishika, nitaipandisha juu. Kwanza kabisa nitaipandisha juu kidogo, kabla maandishi ni hapa. Kwa hiyo itakaa hapa, alafu maandishi yataonekana kwa juu yake. Lakini nahitaji niondoe hii animation. Nitaondoaje hii animation ambayo ilikuwa imewekwa? Namna ya kuondoa, nitaenda kwenye animation, alafu nitaklik kwenda juu kabisa, ama option hii nitaifungua, kuna non animation, kwa nitaklik hivi. Baada ya kuklik hapo, hii nitaichukua hii circle nitairudisha hapa katikati, nitaweka hivi. Nikishaweka hivi, baada ya hapo nitaenda huku juu kuiset hii, niambia kwenye circle katika hii oval ambayo nime select hapa. Kwanza tuanimate tuangalie kwamba tumefikia wapi, and then kwa hiyo hii sasa hivi inaonekana hivi, lakini cha kufanya ni kwamba ili sababu hapa imeficha yaliyokuwa yanaendelea, imeficha ilificha yaliyokuwa yanaendelea. Cha kufanya sasa tuwekee animation, kwa sababu tumeondoa. Kwa cha kufanya tuwekee animation, taenda kwenye appear. Kwa hiyo pale ilipo itakuwa ni appear. Kwa hiyo nita click hii after previous, baada ya hiyo iliyopita animation itakayo ya nyuma yake ni ndio itokee, ni nitaiweka hapa chini. Baada ya hapo maandishi ndio yatatokea ya nyuma yake. Kwa hiyo itakaa hivi basi. Baada ya hapo, kwa hii nitaisogeza hapa katikati, lakini pia nitaondoa huo mstari mweupe wa pembeni, nitaweka mstari mweusi, nita click OK. Baada hapo itaonekana hivi. Kwa hapa itakuwa ni hesabu kawaida, itahesabu kawaida, lakini shape nyeusi nataka nione hii hapo. Kwa hiyo baada hapo kuna maandishi yale ya subscribe, time is end up yatakayoonekana. Kwa nita click hapa ni maandishi, kisha nitaenda kwenye animation, itaniambia after previous. Cheo cha kufanya nita click after previous, yenyewe itaonekana hivi. Lakini hapa cha kufanya ni nita click OK, lakini pia natakiwa ipande juu kidogo. Cha kufanya ni hii maandishi nitaenda kwenye home tab, kwenye format tab, kwenye ku bring forward, nita click option bring front. Kwa hiyo nitairudisha tena hapa hivi, and then baada hapa maandishi yataonekana baadaye. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumeishia hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe Ajili ya kupata update zingine ama tutorial zingine. Kwa hiyo subscribe ili kuweza kupata tutorial zingine zijazo.